Mambo vipi? Karibu sana. Jina langu ni Mathias Peter. Tumekutana leo tena siku nyingine kabisa, siku nzuri yenye oksijeni safi kabisa. Ni kwa ajili ya kuendelea kujifunza kupitia maisha ya watu wengine. Unayemuona mbele yako ni mgeni wetu ambaye yeye amewahi kupitia maisha fulani ambayo yalikuwa na mikasa. Aliwahi kutakwa kimapenzi na jini. Mengi ambayo amewahi kuyapitia, tutapiga naye story hapa na tutamsikiliza na tunaweza tukajifunza kupitia stori yake pia. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Kuficha uhusika wako nina maana kwamba hata majina hautoyataja pia. Kwa hiyo tunaomba utupatie stori yako mwanzo, tuendelee. Karibu sana.
Asante, asante sana. Asante. Kwa ufupi nitaanza pale ambapo nilipomaliza darasa la saba, nilibahatika kufaulu nikaingia sekondari.
Ndio.
Wakati nipo sekondari nilikuwa nasoma day pale Sengerema sekondari.
Ndio.
Nikawa nimepanga kwa mwalimu wa pale pale Sengerema sekondari, alikuwa amejenga nyumba yake sehemu moja inaitwa Mwabaruhi.
Ndio, ndio.
Ile nyumba ilikuwa imeshaisha kujengwa ila hajahamia, ndo akawa amenipangishia pale pamoja na wanafunzi wenzangu, tulikuwepo kama watatu.
Sawa.
Wale walikuwa wameshanitangulia darasa wakawa wamemaliza, mimi nikabaki mwenyewe pale shuleni, pale kwenye nyumba. Baada ya hapo nilipata mikasa ya kishirikina sana.
Kama vile ipi?
Mwanzo nilikuwa nasikia watu wanatembea juu ya bati, mara wanaingia hadi ndani, lakini ukiangalia unaona ni kivuli cha mtu, mtu mwenyewe humuoni.
Yaani unaona kivuli mtu haonekani.
Ikafikia kipindi umelala usiku, asubuhi unajikuta umelala nje.
Unakuwa umetokaje nje sasa hapo?
Yaani ni mambo ya kishirikina ambayo yalikuwa yananikuta. Ikabidi niende nyumbani siku ya weekend, niende nikawaambie yanayonikuta.
Ndio.
Nilivyoenda nyumbani kuambia, wakanipeleka kwa mtaalamu. Hapo ndio ikaonekana kuna watu ambao wananifanyia vitu kama hivyo. Sasa sijui walitengeneza vipi ili kusudi hayo mambo yanikute, kwa sababu mimi nilikuwa sielewi kwamba waliendelea na nini. Nimerudi tena nikaendelea kuwa naenda shule, narudi nalala pale. Siku moja tena nimepika chakula, nilipika wali na chai usiku nikala, kikabaki kwamba nikitoka shule nakuja kufanyaje? Nakuja kukila kile chakula. Ili niokoe ule muda kwamba nina njaa kupika pika, nimetoka shule ile mchana, nikawa nimekiacha kama nitakuja nikipashe tu kidogo nifanyeje?
Sawa.
Nile. Nimekuja nikakuta kile chakula kimejaa maji. Ile na kinusa nakutana na harufu ya mkojo. Nikasema ngoja nikakimwage, nioshe chombo, nipike tu chakula kingine. Ile naenda kukimwaga, kulikuwa na kuku wamekaa chini ya mti jirani wa jirani pale pale. Nilivyoenda kumwaga, wale kuku walikuja pale kama wanakuja kula kile chakula. Walivyofika walidua, wakaacha ule wali, wakaenda tena, wakarudi kwenda kulala kwenye mti kule. Sasa sikujua kwamba kile chakula kilikuwa na nini hadi kuku, ule wali ulikuwa na nini hadi kuku washindwe kula ule wali. Ikafikia kipindi hadi nikafanyaje? Nikahama pale. Na wazazi wakabidi wanihamishe shule. Ndio wakanipeleka Nyamatongo sekondari. Nimesoma pale hadi nimemaliza. Nimemaliza, wazazi wangu walikuwa wanaishi kando kando ya ziwa.
Sawa.
Sikubahatika kufaulu kuendelea na masomo tena.
Ndio.
Ikabidi nijiingize kwenye uvuvi. Nikaanza kuvua.
Sababu sikuwa na kazi nyingine tena ya kufanya, na tulikuwa kando kando ya ziwa, na jamii iliyokuwa inanizunguka hasa walikuwa ni wavuvi.
Ndio. Ndio.
Kaanza kuvua. Nimevua ziwani, ziwa Victoria hapo Sengerema, sababu nimevua uvuvi wa aina tofauti tofauti sana.
Mhm. Ulianza na uvuvi gani wakati huo?
Nimeanza na uvuvi wa samaki wadogo wadogo ambao wanajulikana kwa jina la furu.
Mm.
Kuna uvuvi unaitwa kumba kumba.
Mhm.
Ule uvuvi tulikuwa tunavua usiku tu. Unaingia saa 12 jioni, unatoka saa 12 alfajiri.
Mhm.
Mvua, upepo, kila kitu kinakuishia wewe.
Mhm.
Kuna mazingira fulani tulikuwa tunaenda, yale mazingira hasa yalikuwa yanaogopeka kwa hali ya kishirikina au hali ya miujiza.
Mm.
Unafika pale, ule uvuvi ulikuwa ni kama wa kokoro.
Ndio.
Una tupa nyavu, unavuta kama kokoro pembezoni, kwa sababu furu hawaendi kwenye maji marefu.
Mm.
Sasa wakati wa kuvuta pale unashangaa mnaanza kupigwa fimbo na watu ambao hamuwaoni.
Mazingira hayo mnakuwa mnafanyia kazi.
Hayo mazingira ambayo tulikuwa tunafanyia kazi.
Mhm.
Mnahama, mnaenda mazingira mengine, mnaendelea na kazi hadi asubuhi.
Mhm.
Mara mvua inakuja, mko ziwani, inawapiga hadi inawakatikia.
Mm.
Saa nyingine upepo unakuwa ni mkali sana ziwani, ambao unaashiria labda mvua au ni upepo tu wenyewe wa asili.
Mm. Ndio. Mm.
Siku moja tumeingia ziwani, imefika mida ya saa 7 za usiku, ikatokea tafulani, hali ya mvua,
Mm. Mm.
na sehemu tuliyokuwa tumeenda ni mbali. Sasa ile hali tulivyoona ni ya mvua, tukaona tutoe nyavu zetu tuweke kwenye mtumbwi. Tulikuwa watu watatu, tuweke kwenye mtumbwi, tufanyeje?
Mhm.
Turudi karibia na nyumbani.
Mm.
Tukaanza kupiga kasia. Ule upepo ukawa ni mkubwa sana, ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, na mvua ikaanza kunyesha.
Sawa.
Tumepiga kasia, tumefika karibia katikati ya maji, kaja wimbi kubwa lilipiga mtumbwi ukajaa maji, ukachota maji.
Mtumbwi ulikuwa ni wa aina gani? Ni mikubwa au kale kadogo kale?
Mtumbwi mdogo wa kasia, sio mtumbwi wa mashine.
Mhm.
Mtumbwi ukajaa maji, tukazama, mboga zikaenda ambazo tulikuwa tumezipata.
Mhm.
Uzuri mtego una maboya, kwa maboya yalielea, tukauona mtego.
Mm. Mhm.
Kweli tulijitahidi tukashika juu ya mtumbwi, kwenye mbao za mtumbwi, huku mwili uko kwenye maji.
Mhm.
Mvua ikanyesha hadi ikakata, tuko ndani ya maji. Ilivyokata mida ya saa 11,
Mm.
tulijitahidi kuokoa mtumbwi, kuutolea maji tukiwa ndani ya maji.
Mhm.
Uzuri wote watatu tulikuwa tunajua kuogelea.
Sawa.
Tukawa tumeokoa mtumbwi, tukavuta mtego, tukauweka kwenye mtumbwi.
Mhm.
Kasia zilikuwa zimeshaenda tena na maji.
Mhm.
Ikabidi tutumie miguu na mikono kama kasia ili tusogee ufukweni,
Mhm.
na upepo ukiwa unatusaidia taratibu.
Wakati huo uko mbali, mko umbali mrefu.
Tulikuwa umbali mrefu kama mita 70 kutoka nchi kavu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu pale tulipokuwa kuzama chini, kutoka juu ya maji kuzama hadi chini kwenye ardhi, ilikuwa kama ni vifua 17.
Mm.
Basi tukawa tumeokoka hivyo, tukafika hadi nchi kavu, tukaangalia pale pembezoni, kasia tayari zilikuwa zimeshafika kule pembezoni, tukazichukua, tukaendelea na safari ya kutoka kule ziwani.
Mhm.
Tukaja hadi nyumbani, tukaelezea mikasa iliyotukuta, walitupa pole sana.
Sawa.
Basi tukakaa siku hiyo ya pili, ya tatu, tukasema turudi tena tutafute mboga, kwa sababu ndo kipato Cha jamii husika kule tulikokuwa. Tukarudi ziwani, tumeanza kuvuta tena, tumevuta tumevuta, ilitokea kiboko siku hiyo.
Kiboko huyu mnyama.
Kiboko huyu mnyama. Tumemaliza kuzungusha mtego, tumeshika kamba tuanze kuvuta, mara kiboko akaibuka akapuliza maji. Kosa tulilolifanya ni kumulika tochi. Alizama ndani ya maji, akaja akalala chali, akaupiga kwa miguu ule mtumbwi kwa chini, mtumbwi ulipasuka pasuka.
Na nyinyi mkiwa hapo.
Tukabaki tunaogelea tunashika mbao. Uzuri kiboko huwa hadhuru mtu kwa hali ya ajabu ajabu hadi umkosee sana. Alivyomaliza kuupasua mtumbwi yeye aliondoka zake, sisi tukabaki tunahangaika ndani ya maji.
Sawa.
Uzuri ni kwamba kulikuwa hakuna umbali mrefu sana kutoka pale tulipopatia ajali na kwenda nchi kavu.
Sawa.
Tuliogelea tu kwenda nchi kavu, mimi nikiwa nimejifunga kamba ya mtego ili mtego ule usipotee, kwa sababu kamba ilikuwa ni ndefu. Kwa hiyo nilijitahidi hadi nikafika nchi kavu nikiwa na ile kamba nimejifunga mguuni.
Sawa.
Tukavuta mtego wetu, na kweli na mboga ilikuwemo, furu zilikuwemo nyingi. Tukagoesha, tulivyogoesha tukakunja mtego tukaweka kwenye mfuko, sababu mifuko tulikuwa tumeacha hapo nchi kavu. Tukabeba begani kwa sababu mtumbwi ushapasuka pasuka. Na hiyo ilikuwa ni mida ya saa 6 za usiku. Tukagawana tu mboga, tukarudi nyumbani. Tukaenda kuhifadhi mtego wetu, tukarudi nyumbani. Hapo nikasema sasa swala la ziwani hili ni swala gumu.
Ndio.
Labda nibadilishe aina ya uvuvi, labda nitafanikiwa. Sababu uvuvi huo wa kumba kumba hauna tofauti na uvuvi wa dagaa. Nikaingia kwenye dagaa.
Sawa.
Kwenye dagaa na penyewe dagaa zinavuliwa wakati wa usiku wa giza, wakati wa mbalamwezi huwa hatuvui, ndio maana wanasema kwenye giza ndo kwenye dagaa.
Ndio.
Nikaanza kujihusisha pale pale kijijini, tukawa tunavua, walikuwepo wenye mitego ya dagaa, tunavua tunarudi nyumbani. Sasa pale ni kamkondo kadogo, tukasema tuhame twende kisiwani.
Ndio. Sawa.
Tukawa tumeenda Gembale. Tukafika pale tukaanza kuvua pale Gembale pale. Bahati nzuri tukapata mtumbwi wa mashine. Tumevua karibu wiki nzima.
Ndio.
Wiki ya pili tulivamiwa na majambazi ziwani. Tena alikuwa na bunduki kabisa.
Sawa.
Wakati huo sisi hatuna silaha yoyote. Tuko watu wanne tu kwenye mtumbwi. Tulikuwa na lita 40 za mafuta ya petroli ambayo ilikuwa inatumika kuwasha mashine ili kusudi mtumbwi tuweze kuvua. Na mashine tulikuwa nayo ilikuwa ni Super 40. Wale majambazi walivyotuvamia pale, yule aliyekuwa kwenye mashine aliambiwa asome namba ya mtumbwi. Ila anainama kwamba angalie namba ya mtumbwi na mtumbwi uko kwa chini hivi. Anainama kwamba angalie. Hey, tulishangaa panga imeshuka wapi? Kwenye shingo, akatangulia kwenye maji.
Wale majambazi ndo walichokifanya.
Ndo alichokifanya. Wakawa wamechukua kasia, tulikuwa na kasia mbili kwenye mtumbwi, wakazichukua.
Sawa.
Alafu wakamwambia mwenzangu mmoja kwamba chukua mafuta weka kwenye mtumbwi wetu. Akachukua akaweka. Mimi wakaniambia nifungue mashine niweke kwenye mtumbwi wao.
Nikafungua nikaweka. Wakatuambia kwamba chagua utembee kwenye lami au uvae kaoshi. Yaani kutembea kwenye lami ni kwamba utoke kwenye mtumbwi utembee juu ya maji.
Mhm.
Kuvaa kaoshi inamaanisha kwamba ukatwe hii mikono yote.
Anakata mabega haya.
Mikono yote itoke, ibaki, yaani ubaki hauna mikono.
Aha.
Basi tukawa tunalia tu pale, tunalia, tunashindwa hata tujiteteeje.
Mhm.
Wakawa wameondoka, hawakutufanya chochote zaidi ya mwenzetu waliomchukua, waliomkata wakamdumbukiza.
Sawa. Mhm.
Tukawa tumebaki watatu. Kasia wamechukua, nanga wamechukua, yani wamechukua kila kitu, tumebaki na mtego peke yake.
Ndio.
Na tuko kwenye maji marefu, yani ni mbali kiasi kwamba ukiangalia huku mwisho wa anga ni mwisho wa maji, mwisho yani hata kamlima tukaona.
Mhm.
Na hapo tunatumia dira ya nyota.
Mhm.
Kuna nyota ambazo ikifika muda fulani unaiona nyota imeng'aa, unajua hii ni nyota ya aina fulani
Mhm.
na iko upande fulani. Ndio dira tuliyokuwa tunaitumia.
Sawa.
Unaona? Na hizo nyota mimi huwa ninahisi kuwa ni sayari, huwa zinang'aa katika kipindi fulani.
Mhm.
Tumekaa ndani ya maji siku tatu bila kupata msaada wowote.
Kwa hiyo majambazi pale walivyomaliza kufanya tukio, wao waliondoka wakawatelekezeni pale,
Walituacha pale pale.
hawakuwakata mikono.
Hapana.
Kwa hiyo nyinyi aliyekufa ni mmoja.
Ni mmoja tu.
Mhm.
Wakawa wametuacha pale, wakaenda, na sisi tukawa tunapelekwa na upepo sehemu zisizojulikana. Kwa sababu
Mawasiliano vipi? Mawasiliano, simu mlikuwa hamuna?
sasa walichukua hadi na nguo zote.
Mhm.
Kwa sababu unavyoingia ziwani ukiwa na simu kuna kuloana, mvua na nini. Haya, tulikuwa na kidumu cha lita 10 ambacho tulikuwa tumeweka chakula, walikitupa ndani ya maji.
Mhm.
Unaona?
Sawa, tuendelee.
Kwa tulikuwa hatuna kitu chochote
Mm.
zaidi ya nguo chafu tulizokuwa tumevaa kwa ajili ya kuvulia.
Sawa.
Sababu wakati unavuta ule mtego unakuja na maji. Unaona? Kwa hiyo hauwezi ukavaa nguo ambayo ina vishikizo, mtego unaweza ukashika ukakuvuta ukadumbukia kwenye maji.
Okay.
Kwa hiyo unavaa nguo ambazo saa nyingine unakuwa kifua wazi, labda umevaa boxer tu au chupi au pensi,
Mhm. Ndio.
au unaweza ukavaa likavelo ukalishona shona kwa ajili ya kujikinga na nini na maji yale.
Mhm.
Na uzuri ziwani katikati hakuna baridi kali, maji yale huwa yanakuwa na joto kali.
Sawa. Mhm.
No. Basi siku ya tatu ulipita mtumbwi, tukawa tunapunga mikono hivi, tunapunga mikono, wakawa wametuona.
Wakati huo nyinyi mnakula nini? Kwa sababu chakula walikitupa.
Hatuli kitu chochote, yaani hatujala kitu chochote siku tatu hizo,
Mhm. Sawa.
tofauti na kunywa yale yale maji ya ziwani yale.
Mhm.
Punga hivi mikono, wakawa wametuona, wakaja wakatufunga, tukawaelezea kilichotupata, wakatuuliza tunaishi kisiwa gani, tukawaambia. Kumbe na wenyewe si tuko Gembale, wenyewe walikuwa Yozu. Wakawa wametufunga wakatupeleka hadi Gembale, afu wenyewe wakaenda Yozu.
Mhm.
Tukafika pale, tajiri naye alikuwa pale pale, tukamwelezea,
Mhm.
akatupatia tena mashine nyingine tuendelee na kazi.
Mhm. Sawa.
Sasa kuna miujiza pia inatokea huko ziwani.
Mhm.
Tumeenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, karibu mwezi.
Ndio.
Siku moja tumeenda, uzuri tulikuwa tumeshaambiwa kwamba ukiona kitu ziwani ambacho ni cha maajabu usifanyeje?
Mhm. Mhm.
Usiongee ukiwa ziwani. Labda ukitoka ziwani, mkishafika nchi kavu ndo uwasimulie wenzako, kwa sababu utakuwa umekiona peke yako na kinaashiria kupata au kukosa au ajali.
Mhm.
Sasa tumeenda Siku moja hiyo tumetandaza karabai zetu. Karabai tumeanza kuzungusha mtego karabai ya kwanza, tukaona karabai ya mwisho mwanga unaanza kufifia. Na mwanga ukififia, karabai huwa zina pampu, unaenda unaishindilia inajaa upepo ili iwake vizuri. Kufika pale tukakuta mtoto. Yule mtoto alikuwa ni mtoto kama wa miaka 2.
Muda gani huo?
Kwenye saa 6 za usiku. Amekaa kwenye maji. Lakini yuko kwenye maji amekaa, lakini ameelea. Hajakalia chochote tofauti na maji. Alafu anachezea ile pampu ya nini? Ya karabai.
Kiuhalisia ni kitu ambacho sio cha kawaida, yani mtoto kukaa kuelea juu ya maji ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa kwenye mazingira gani? Muonekano wake?
Hiyo ni miujiza ya ziwani, yani tuseme ni majini.
Ah. Sawa, tuendelee.
Ni majini ambayo yapo ziwani. Na hiyo inaashiria kama ukiona kitu kama hicho, ukifoka ukisema, unaweza ukazama au ukasababisha ajali yoyote au kukosa mboga kabisa, dagaa. Kwa kuwa tulikuwa tumeshaambiwa, nilifika nikamtoa yule mtoto mkono pale kwenye karabai. Nikashindilia. Ile karabai ikajaa upepo ikawaka vizuri. Alafu nikamwacha pale pale nikaenda, yeye akaendelea kuichezea. Kweli siku hiyo tulipata samaki, dagaa wengi.
Sawa.
Na hiyo kweli nilivyofika nikawasimulia, wakasema wenzangu kwamba hawakuona kitu kama hicho.
Uliona wewe tu.
Niliona peke yangu na wakati tulikuwa pamoja.
Sawa, tuendelee.
Ile asubuhi tumefika, tumemaliza kuvua, tumerudi nyumbani, nimewasimulia, wakasema hawajaona. Basi tukapotezea hivyo.
Ndio.
Tukalala hiyo mchana ili kujiandaa ule usingizi wa usiku, kwa sababu tunakesha kwenye maji. Na kesho tunarudiko. Tukalala ile jioni tukajiandaa tena kurudi ziwani.
Sawa.
Imefika saa 3 za usiku tukarudi tena kwenye ziwani kutega. Tumerudi kutega, tumetega tu vizuri, tumetega, tumetega, ulitokea upepo ambao tunauita ni kimbunga cha ziwani.
Ndio.
Ila kwa Kilugha tunaita msoke.
Kwa kilugha gani?
Msoke ni Kilugha cha Kijita, Wajita wanaita msoke, Wasukuma wanaita msoke, hasa lugha za kanda, kabila za kanda ya ziwa mara nyingi wanatumia hilo jina sana.
Sawa. Sawa, tuendelee.
Huo upepo ulikuja, ulikuwa na kimvua kidogo. Kimvua kikuja tu kama manyunyu, ndo tukaona ule upepo. Tulivyoona ule upepo, kuna mwenzetu alikuwa anafahamu jinsi ya kuukata. Tuambia bana, huu cha kufanya hapa hatuwezi tukaokoka. Hamna kisu. Kwa hiyo cha nini? Inatakiwa kukata kidole, kujikata sehemu yoyote ile ili damu idondoke kwenye maji, ule upepo unakatika. Kweli lazima uwe na kisu, kwa sababu unaweza ukawa sehemu mtumbu unavuja, mkachukua likidaso, mkafanyaje? Mkaingizia kisu kwenye sehemu ambayo imechanika ubao ili kuziba mtumbwi. Kachukua kisu, nilitega kidole changu cha mkono wa kushoto. Kidole hiki kinaitwa kidole gani hiki?
Shada.
Alinikata hapa hivi.
Cha.
Hadi sasa kuna alama ipo. Nikadondoshea kwenye maji kweli. Baada ya muda kama dakika 30 hivi, 30 40, ule upepo uliisha. Tukaendelea kufanya kazi hadi tukatoka.
Kwa hiyo ule upepo wenyewe ulichokuwa unakihitaji ni damu.
Sijui ni miujiza tu ya ziwani.
Ukidondoshea damu ule upepo unakata.
Alafu kuna njia nyingi za kukata huo upepo. Hata kama ni kimbunga cha nchi kavu au mvua yenye upepo mkali, wapo ambao wanaweza wakauzuia ule upepo Usije ukaharibu, wanaukata.